Nimeondolewa katika hicho kiwango cha kupata TASAF. Hebu niangalieni tu hali yangu jinsi nilivyo. Haya, isitoshe mimi mwenyewe na kijana wangu ambaye ni mlemavu wa viungo ambaye ananitegemea mimi. Mimi mwenyewe sina shughuli yoyote ninayoifanya kutokana na macho jinsi yanavyonisumbua.
Niliandikisha TASAF, nimeshakatwa baada ya kumaliza kufanya mradi huko, nimekatwa. Sasa nafanya kazi gani na umri huu?
Mimi na matatizo kwamba kuna migao miwili ya TASAF mwanafunzi hajapata hela yake imepita, yuko kwenye graduation imepita tupu, na hii sasa hivi mtihani hajapata, mgao umepita. Shida yangu ni hiyo tu.
Kwa hapa kwetu walengwa wote ambao walihitimu kwenye mpango na hawajaridhika walikata rufaa na taarifa zao tumeziingiza kwenye mfumo wa TASAF, tunasubiri maelekezo ya serikali.
Kwa hiyo uyachukue wote kwa umoja wao, uorodheshe majina yao, uyaingize kwenye mfumo, nataka kuona wamerudi. Kwanza hapa aanze zoezi leo leo, aweze kuyaandikisha, akakatie rufaa. Akishindwa yeye kukata rufaa, tutamsaidia ili mrudi muweze kuhudumiwa. Na sipendi jambo hili lijitokeze tena. Hivi nyinyi mnashindwa mtaa mmoja mmoja, ukajiwekea siku ukaenda kwa watu wako mmoja mmoja, ukaona nyumbani kwake anavyoishi, mmebakiza kaya 82, anavyoishi kweli amegraduate, anasemaje kuhusu TASAF? Mnashindwa nyinyi vijana.